Huyu ndugu yangu toka Zanzibar amesema amehifadhi jina lake, nimehifadhi jina lake mimi hapa, sababu yake ikalitaja.
Mm.
Anasema hivi: Asalamu alaikum Dasakina. Namwambia walaikum salam. Dasakina, naumia sana na hii imeniuma kiasi cha kwamba nimeshindwa kuvumilia. Mwambie Tabibu Maduhu. Nimekaa na mume wangu mwaka wa 3 sasa, lakini nasumbuliwa sana na kuharibika kwa mimba zangu mara kwa mara. Lakini kuna fununu, kuna siku anasema alitusikia kwamba tunasema anaweza akawa mwanamume mbegu zake hazikomai zikamfanya yeye akahifadhi mimba.
Mm.
Je, nauliza, inapokuwa mwanamume mbegu zake hazikomazi, inaweza kawa inaingia afu inatoka au inakuwa tatizo gani hapa kati?
Mm.
Kwa sababu tayari ameshapata mazito katika familia ya ukweni kwao.
Asante sana Sakina. Tunapozungumzia swala la matatizo ya uzazi, tunazungumzia eneo pana sana katika maisha ya wanadamu. Swala hili la uzazi limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mwanaume na kwa mwanamke pia. Mara nyingi wanaume wamekuwa wakijitoa katika swala hilo, kwamba kunapotokea tatizo hilo la uzazi kwenye familia, anayeonyeshwa kidole ni mwanamke, lakini sivyo.
Peke yake.
Mara nyingi matatizo haya yanaweza yakawa kwa mwanaume, yanaweza yakawa kwa mwanamke. Wanachoshauriwa ni kwenda kucheki wote kwa pamoja, kupima wote kwa pamoja ili kujua mwenye tatizo ni nani. Na baada ya kubaini mwenye tatizo ni nani, ndipo sasa tunapomkaribisha kwa ajili ya kuanza kumhudumia ili kuondoa hiyo changamoto.
Kuondoa
Tunapozungumzia habari ya matatizo ya uzazi, matatizo ya uzazi ni nini? Kwanza kabisa kuna dalili kubwa ambazo zinaweza zikakuashiria ama kukuonyesha kwamba haya ni matatizo ya uzazi. Watu ambao walioko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, mnashiriki tendo la ndoa zaidi ya mwaka mzima bila matokeo yoyote, hamtumii kinga, hamtumii uzazi wa mpango, hamtumii kinga za asili, yani hakuna kitu chochote, lakini hakuna mimba inayopatikana. Jambo la kwanza, mwaka mzima.
Kwa muda wa mwaka mmoja.
Jambo la kwanza ni kwamba wakapime wote wawili, asionyeshwe kidole mwanamke peke yake, waende wakacheki wote.
Peke yake.
Inawezekana mwanaume akawa na matatizo ya mbegu zake hazina uwezo wa kutungisha mimba, ama inawezekana mwanamke ana changamoto za matatizo hayo. Kwa hiyo dalili mojawapo kubwa ni watu wawili kushiriki tendo la ndoa zaidi ya mwaka mzima bila kupata mtoto. Hiyo ni dalili kubwa sana ya tatizo la nini? Tatizo la uzazi.
Ninapokuja swala kwamba napata mimba lakini hazikai, yani ikiingia tu na kwamba hii naona imetoka, imetoka. Hii inakuwa ni nini?
Sasa hilo la mwanamke anapata mimba halafu inaharibika, tunamtoa mwanaume kwa sababu asingepata.
Ndio.
Kwa hiyo hapo mwanaume yuko salama, shida iko kwa mwanamke.
Asingepata. Ndio.
Yapo matatizo ambayo yanaweza yakasababisha hali hiyo kwa mwanamke, kwamba mimba anashika baada ya miezi miwili inatoka, ama inakuwa nje ya mfuko wa uzazi.
Ndio.
Changamoto hizo ni kama vile matatizo ya UTI za mara kwa mara yanachangia kuharibu mfuko wa uzazi wa mwanamke. Matatizo ya PID, yani maambukizi kwenye via vya shingo ya uzazi ya mwanamke yanasababisha hali kama hiyo, ambazo zinamfanya mwanamke mimba yake isishike, isikae kabisa.
Kukiwa na uvimbe pia.
Ukiwa na uvimbe tumboni, ukiwa na hili tatizo la PID, ukiwa na hizi UTI za mara kwa mara, unapopata matatizo haya ya kutoka uchafu wenye harufu mbaya, vyote hivyo ni matatizo ambayo yanasababisha mwanamke mimba isitulie na ni lazima iondoke. Kwa hiyo ni muombe mama kutoka Zanzibar ambaye amekataa jina lake lisitajwe kwamba asiwe na wasiwasi. Hali kama hiyo inatokea, na kama anashika mimba halafu zinaharibika, mwanaume yuko salama.
Ndio.
Kwa hiyo anachotakiwa ni yeye aweze kuwatafuta wataalamu.
Yeye ajishughulikie. Kwa hiyo kama na mwanamume angekuwa shida iko kwa mwanamume inakuwaje?
Kama shida ingekuwa mwanaume asingeshika hiyo mimba, kwa sababu mbegu za mwanaume sasa hazina uwezo wa kutungisha mimba.
Na unapozisema zinakuwa changa inakuwa yani I mean zinapokuwa hazikomai inakuwaje?
Maana ya mbegu ambazo hazikomai haziwezi kutungisha mimba ni kwamba mwanaume anafanya tu tendo la ndoa.
Linakuwa tatizo nini yani mpaka mbegu zake zinakuwa nyepesi?
Ni matatizo ya uzazi kwa upande wa mwanaume. Sasa ni mavyakula tunavyotumia, kwa sababu hapana, sio swala la chips, sio swala la chips.
Ulaji ni nini kinachomsumbua yeye? Au amezidisha chips siku hizi? Sio shida eh?
Ni matatizo tu ya uzazi kwa upande wa mwanaume.
Linakuwa shida
Anatakiwa ashughulikie ili kuwezesha mbegu zake ziwe na uwezo zikomae kwa ajili ya kutungisha mimba kwa mwanamke.
kukoma. Na linapokuwa tatizo kama hilo, nini kinaweza kikamsaidia?
Tunazo dawa za asili ambazo tumezitengeneza kwa mimea na matunda, dawa ambazo zimekuwa ni bora sana kwa matatizo ya uzazi, iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume.
Wanapopata zile dawa ndani ya siku 7, mwanamke atakuwa yuko vizuri na akishika mimba haiharibiki, mzunguko wake wa hedhi utabalansi vizuri, hawezi kusikia maumivu chini ya kitovu, hawezi kusikia maumivu ya kiuno, hawezi kutokwa tena na uchafu wenye harufu mbaya. Yote hayo yanaondoka ndani ya siku 7. Kwa hiyo wanawake wote mnaonisikiliza, ikiwa mmepitia changamoto hiyo kwa muda mrefu, mmechoma sindano sana, mmekunywa vidonge sana, sasa ni muda wenu wa kuacha. Fikeni katika vituo vyetu ili tuweze kuondoa changamoto hizo. Tunazo dawa zilizothibitishwa na Wizara ya Afya,
Ili mambo yawe mazuri.
mambo yaweze kuwa mazuri.
Jamani, ni Tabibu Maduhu kutoka Nyasosi Tradition Clinic, wanapatikana pale mtaa wa Kiungi, nyumba namba 9, kwa Magomeni kwa Tabibu Maduhu.
Magomeni.
Pale ukifika basi atakusaidia sana katika swala lako zima. Wewe unaolalamika kutoka Zanzibar, basi unaweza ukawasiliana naye, hata dawa zinaweza zikatumwa huko. Lakini pia wewe unayekaa ujitunzi, mtoto wa kike ujitunzi katika sehemu zako za siri, jua kwamba PID, nani UTI zipo zinaandama, kwa hiyo kuwa makini sana.
UTI ni matatizo
Unaweza ukampata katika Instagram page yake Tabibu Maduhu, katika website pia anapatikana Tabibu Maduhu.
website ile Tabibu Maduhu ya.
Mfuate huko ili mambo yako yawe mazuri.
Lakini pia kuna namba zinapita hapo kwa wale ambao mnahitaji kuongea na mimi, msevu hiyo namba. Baada ya kipindi naomba mnipigie, nitawapa maelekezo vizuri.
Ili mambo.
Ikiwa uko mkoani, uko Zanzibar, uko wapi, piga simu, nitakupa maelekezo namna ya kupata hizi huduma na mambo yako yatakaa sawa.
Shukrani sana Tabibu Maduhu.
NG'ARING'ARI.